Shangwe jamani. Hey, haijawa rahisi kwa sababu kuruka imemgharimu, kuzungumza tu imemgharimu. Mimi nahisi kubarikiwa. Kama unahisi kubarikiwa, salimia mwenzako mwambie ndio, ndio, ndio. Tingiza tu mwenzako mwambie ndio, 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 ndio. Na kama ameboeka amuke juu, tutamwamsha by force by fire. Sema ndio, ndio, tingiza yetu. Tingiza yeye, mwambie ndio. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Mko sawa? Watu wako sawa? Eh? Kama bado mseme. Kama bado tutaongeza. Si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Tunaweza tukachukua viketi vyetu ili tupokee ushuhuda kwa haraka haraka. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa haraka tu, aliye na mwana hakosi ushuhuda. Mimi nahisi tu kubarikiwa, nahisi tu roho ndani na furaha. Mtu akaniambia siku moja, evangelist, ninasikia raha ndani ya roho. Sijui aliniambia ni ukweli ama nini. Bwana Yesu atukuzwe. Tuko pamoja. Kama uko sawa kama mimi, nipatie tu high five. Wale wasionijua ni Evangelist David, Pastor Evangelist David. Natoka hapa Shalom. Natoka hapa Athi River. Ukienda hapo chini, hiyo barabara ya kwenda Athi River kwa shule ndio mimi natoka hapo. Wasionijua wamenitambua, si ndio? Natoka tu hapa karibu. Bwana Yesu atukuzwe. Tutaanza na wenyeji kwa haraka. Nina dakika chache kama 10. Ushuhuda tu kwa haraka haraka. Haraka tu. Aliye na ushuhuda ana mwana. Nasikia tu hapa.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe tena. Ninamrudishia Mungu shukurani, ameniwezesha. Sikujua nitafika wakati huko, maana hii wiki imepita nimekuwa mdhaifu, lakini ninamrudishia Mungu shukurani kwa kuwa ameniponya na Mungu ameniwezesha. Hata sikuwa najua nitacheza, lakini kwa nguvu zake nimecheza na sasa nahisi nimepona. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa sifa na utukufu simrudie yeye, kwa maana sikuwa na hata na nguvu, lakini sikuwa najua nitacheza, lakini kwa uwezo wa Mungu nimecheza na mbarikiwe.
Pigia tu Yesu makofi. Tukipeana wa pili, dada huyo alikuwa mnyonge jana sana, nikafikiria ataamuka. Mungu kumbe anampenda. Simpigieni Yesu makofi kwa sababu mimi nilishuhudia hali yake. Ilikuwa hata tungeweza kwenda kumbeba kwa nyumba, kumleta kumfanyia maombi na aende hospitali. Lakini tulifanya maombi ya kwanza akiwa kwa nyumba. Mungu akatenda, akapata nguvu ya kutoka kwa nyumba hadi hapa. Alipofika hapa tukafanya na yeye ibada, akazungumza na Mungu wake na Mungu akamtendea. Si Yesu anaweza katika kila jambo. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa haraka tu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni mwenyeji, naitwa Maxwell Ouma. Na leo nimeona sura mingi mpya sana. Nashukuru sana Mungu kuwaleta. Sio ni baraka hapa kwetu wana Shalom.
Amen, amen.
Mimi ni mwenyeji wa hapa na nashukuru Mungu kwa uhai. Ila tu miezi mbili imepita, mwezi wa August nimekuwa mgonjwa mgonjwa kidogo, hata kitambi imepungua, lakini sasa nashukuru Mungu imeanza kurudi. Sio ni mzuri.
Amen.
Na pia kuwa tunakuwa na program ya kutembelea Children's Home. Sijui kama Silva siko, so nitakupea gunia mbili ya nguo upeleke Children's Home.
Pigeni tu makofi kwa sababu ya hayo. Piga tu makofi, piga makofi. Andiko likasema yule atembeleaye wajane na mayatima, yeye ameanza kutimiza. Si Mungu azidi kupanua hiyo mikono kabisa. Mungu amuinue. Nimeona hiyo maono iko na watu wengi katika hili Shalom. Kuna dada wetu pia mwingine hapa, wakati wote atatembeza nguo, kuna dada atajenga nyumba yao, utakuwa unapeleka kule kama kwa shule. Pigieni dada Nili makofi kwa sababu wazo lake ni sawa na ya mwenzetu. So lazima tutasupport kimaombi, hata tusipotoa, tukitoa pia ni sawa. Ni sawa. Mimi ninawaambia ukweli, sina ya kuwasupport, na wasupport kimaombi. Amen. Hey, tutasimama na nyinyi. Wa mwisho tukisonga haraka haraka tuingie kwa wageni kwa haraka tu.
Tu. Kumeisha? Aya, twende kwa wageni. Kama mgeni yuko tu, inua mkono mic kufikia. Haraka tu. Mimi najua wageni wote, nataka kukujia tu. Pigieni makofi sababu ya mgeni. Ah, haijatosha. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Piga makofi. Yeah, very good. Karibu, karibu, karibu ndugu.
Kwa majina naitwa Abraham Omondi. Nashukuru sana kwa kushiriki na mimi kwa leo.
Amen. Anaitwa Abraham Omondi. Karibu sana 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 sana. Karibu kila wakati. Natumai amejiunga na sisi, si ndio?
Nimeletwa na Washington na Bwana.
Ameletwa na Washington. Very good. Pigia Washington makofi. Sababu Yesu ameanza kuwachukua, wanaanza kuvua watu, sio tena kuvua samaki, si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Hata na mimi kuna wangu watafika tu, watafika. Tunashukuru sana Brother Abraham. Wa mwisho kuna mgeni? Mgeni tena? Hey, niliruka mgeni fulani hapa. Tena anapenda kwa baridi. Umetoka Mombasa? Unajua watu wa Mombasa wanaogopa mahali kwa baridi, sio wamezoea joto.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Siwe tena. Kwa majina naitwa Barasa Malidu. Mimi ni mgeni huku, nilikuwa nimekuja kutembelea ndugu yangu, ndo nikaona nikuje nishiriki na yeye. Ni place mzuri, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Asante kwa kuitikia wito wangu mimi kukua hapa.
Amen.
Nimeletwa na Felix, ni ndugu yangu. Asanteni.
Felix, mikono juu, pigeni Felix makofi. Hey, kila siku we see new faces. We see new faces, si ndio? Katika ngano kulikuwa na magugu. Wakati ukitoa magugu kuna baki nini? Ngano. Saizi tuna ngano peke yake, si watu wakuli ngano. Bwana Yesu atukuzwe. Basi nashukuru kama kutoa ushuhuda wameisha. Nataka tu mtu atufungie kwa ushuhuda. Atufungie tu kwa ushuhuda. Mama atabariki hizi ushuhuda, kwa maana imani ya mama iko juu. Bariki shuhuda tupate watoto wetu wana memory verse. Baada ya ushuhuda hiyo kufungwa memory verse, mjitayarishe kwa haraka kusudi tusonge mbele na mataarifa.
Bwana Yesu atukuzwe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, twaje mbele Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, twaja mbele zako tusema ni asante. Umetuwezesha kuona asubuhi ya leo, tunashukuru Mungu wangu. Tulianza kuomba, tunataka watenda kazi kanisani. Mungu unazidi kuinua kanisa letu. Tunasema hayo ni asante Mungu wangu. Kuomba kwetu kuja kuwa kwa bure, tunashukuru kwa hayo. Mungu wangu, bariki wageni wetu, bariki kanisa, bariki Wakristo wote Mungu wangu. Wanapoinua kazi yako na neno lako, zidi kuwainua na kila familia mkononi mwako. Tutakaze na uzidi kutuonekania. Mungu wangu, unasema nyumba ikaribishayo wageni imebarikiwa. Kanisa letu imepata kubarikiwa, tunasema ni asante. Yale sijaomba Mungu wangu unayajua, uzidi kutuombea. Tunaomba na machache kwa jina la Yesu umeomba na kuamini.
Pigia tu Yesu makofi. Hiyo makofi haitoshi Yesu. Piga makofi ya kila Mungu. Tunaambia watoto wetu wako na memory verse. Watoto kwa haraka tu kwa dakika 2, sababu masaa yametuacha, tuna mengi ya kufanya. Alafu mwanahabari wa kanisa awe tayari atupashe habari baada ya hawa. Awe tu tayari atengeneze habari ili atupashe yaliyojiri. Nani kiongozi? Wewe. Wewe ndio kiongozi. Simameni vizuri.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mbeleni ni wana Sunday school.